Hapana, kuna wengine wanakuambia ndio. Wewe kama katibu Ol Kalou, mpango wako ni gani?
Unajua, kwanza ningetaka Wakenya kujua kwamba Mheshimiwa Kiaroho ambaye amefariki alikuwako mbunge wa Jubilee.
Ukweli?
Hakuwako ameenda mahali. Na sisi kama Jubilee tunasema hicho kiti ni chetu. Na tungetaka na tunawaambia wenzetu wa upinzani watuachie hiyo kiti, na tunazungumza. Lakini vile tunazungumza sasa, pia tuna wagombezi ambao watasimama kwa hiyo kiti.
Muna mazungumzo tayari, wanasema DCP ina ushawishi Ol Kalou as it stands today.
Lakini
Jubilee alikuwa mbunge wenu katika eneo hilo na mnasema kilikuwa kiti chenu. Kuna juhudi za kutafuta mazungumzo na Rigathi Gachagua kuhakikisha kwamba hamjapoteza nyinyi wote?
Unajua kitu la kwanza ni kwamba sisi United Opposition ambayo tunaita alternative government, kitu ya muhimu sana ni kushinda kiti yoyote ambayo inatokea, kuhakikisha kwamba tumefungia UDA nje. Kama tutasikizana, na mimi nafikiri tutasikizana, tutaamua. Na sisi kama Jubilee tunasema lazima iwe mtu wa Jubilee, mgombea wa Jubilee.
Mgombea wa Jubilee.
Hatujafika mahali ya kusema hatujasikizana. Hatujasema pahali, hatujafika mahali ambapo mtu atasema ama tumesema usisimamishe mgombeaji ama na mimi nisimamishe. Kwa hivyo bado tuko kwa njia ya kusikizana. Lakini kama basi itakuwa hatujasikizana, wacha twende kiwanja, yule mtu atashinda ashinde.